Mie Magufuli hatukuwahi kupatana hata kidogo, kwa sababu mambo yake yalikuwa ya hovyo. Akajaribu kunifunga, sasa mimi ukinipeleka mahakamani umepeleka chura majini. Mwisho akanitumia watu wa kuja kunipiga risasi, nako sijafa, kafa yeye.
Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwa Geita vijijini katika jimbo la Msukuma, amezungumza mambo mengi na wananchi wa eneo hilo. Tundu Antipas Lissu zaidi amezungumzia mikataba ya bandari, mikataba ya uwekezaji katika bandari za Tanzania, uwekezaji unaotegemewa kufanywa na kampuni ya Dubai DP World. Tundu Antipas Lissu amedai Magufuli alitaka kumwangamiza, alitaka kumuua, lakini hajafa. Licha ya hayo yote na licha alipingana vikali na Magufuli, kimsingi anamuunga mkono na bado anamkumbuka sana kwa kitendo chake cha kishujaa cha kukataa ujenzi na uwekezaji katika bandari ya Bagamoyo. E bwana, tumsikilize Tundu Antipas Lissu, lakini jua msingi wa hoja hapa ni swala la uwekezaji katika bandari za Tanzania. Atazungumza mambo mengi, kaa chonjo umsikilize.
Mie Magufuli hatukuwahi kupatana hata kidogo, hata kidogo. Tuligombana sana kwa sababu mambo yake yalikuwa ya hovyo, na nilimwambia mambo yako ya hovyo, sisi sio mali yako, hela za nchi hii sio za kwako, ni za kwetu. Yeye alikuwa anafikiri ni mali yake, ndio maana alikuwa anahamishia kila kitu chake. Kwa tuligombana sana, akajaribu kunifunga. Sasa mimi ukinipeleka mahakamani umepeleka chura majini. Haikuwezekana. Mwisho akanitumia watu wa kuja kunipiga risasi waniue, na risasi 16 nako sijafa, kafa yeye. Kwa hiyo nikisema ni mtu ambaye nilikuwa nampenda, nitakuwa na wadanganyeni. Sikuwahi kumpenda, hakuwahi kunipenda. Waliponikosa kosa kuniua, akahakikisha sipati hata senti 10 ya matibabu. Na nilikuwa mbunge, nimeshambuliwa bungeni. Sasa nilikuwa nasema habari ya bandari. Magufuli alipoingia madarakani alikuta Kikwete ameingia mkataba na Wachina kujenga bandari ya Bagamoyo. Kwenye ule mkataba na Wachina, Kikwete alikuwa anapendekeza Wachina wajenge bandari ile Bagamoyo kwa pesa yao wenyewe, kwa vifaa vyao, kwa ufundi wao, na waiendeshe kwa miaka 99 halafu waturudishie. Mmenielewa? Magufuli akakuta mkataba uko mezani kwake, haujasainiwa bado. Akasema hivi, ni kichaa peke yake anayeweza kukubali mkataba wa aina hii. Ni kichaa peke yake anayeweza kukubali ajengewe bandari na wageni halafu waiendeshe kwa miaka 99. Ni kichaa peke yake. Kwenye hili tuliungana mkono, nilimuunga mkono. Ni kichaa peke yake. Maneno ya Magufuli sio ya kwangu. Ni kichaa peke yake anayeweza kukubali kujengewa bandari na akamwachia huyo mjenzi aiendeshe kwa miaka 99. Hawa Waarabu wa Dubai hawajajenga bandari hata moja, hata moja. Wamezikabidhiwa zote zote. Hakuna hela wanayoleta kwa sababu mkataba hausemi wataleta hela ngapi. Hakuna hela wanayotupa kwa sababu mkataba hausemi tutapewa ngapi.
Hakuna faida wanaotugawia kwa sababu mkataba hausemi tutapata faida kiasi gani, wala cha ajira. Kama ilikuwa kichaa kukubali bandari moja iendeshwe na Wachina kwa miaka 99, mnafikiri ni akili ya aina gani inayoruhusu bandari zote ziende kwa wageni kwa muda usiokuwa na ukomo? Watu wa Bugarama, nyie mnafikiriaje? Nyie mnafikiriaje? Hizi bandari, mama anasema tunawagawia Waarabu kwa sababu sisi hatuwezi kuziendesha. Hatuwezi kuziendesha. Hizi bandari zilijengwa na Wajerumani, wakaziendesha kwa miaka 30, wakafukuzwa na Waingereza. Waingereza wakaziendesha kwa miaka 41, tukawafukuza wakati wa uhuru. Nyerere kaziendesha kwa miaka 24, akamwachia Mwinyi miaka 10, Mwinyi akamwachia Mkapa miaka 10, Mkapa akamwachia Kikwete miaka 10, Kikwete akamwachia Magufuli miaka 6. Mama ndani ya mwaka mmoja anasema hatuwezi kuziendesha, tuwape Waarabu. Niambieni watu wa Bugarama, kitu gani hiki? Mimi sikielewi. Mimi sikielewi. Niambieni kama mnakielewa nyie. Nani anayeelewa hii kitu hapa Bugarama anyoshe mkono? Nani asiyeelewa kama mimi anyoshe mkono? Kama huelewi hii kitu nyosha mkono. Mimi mwenyewe sikielewi. Hakiingii akilini. Kwa mtu mwenye akili timamu hakiingii akilini. Halafu kumbukeni ndugu zangu wa Bugarama, Zanzibar si kisiwa, wana bandari. Wana bandari Zanzibar, Chake Chake, Wete, Koani. Hizo hazimo. Hizo za Zanzibar hazimo. Wanatuambia hivi, tukiwapa Waarabu tutapata manufaa makubwa. Huyu rais ni Mzanzibari, waziri wake wa ujenzi na uchukuzi Mzanzibari, bandari za kwao hazimo. Kwa hiyo sisi ndio tutakaoingia manufaa, tukapata manufaa kuwagawia Waarabu. Ndugu zao wa Zanzibar hawastahili hayo manufaa. Nyie mnafikiri ni nini? Tuambizane ukweli. Tuambizane ukweli. Huyu diwani anayesema ukija kwenye huu mkutano atakushughulikia, muulizeni bwana diwani, we hii habari inaingia akilini? Mbunge wenu Joseph Kasheku Msukuma amepiga makofi. Nasikia ni mmoja wa wabunge 30 waliopelekwa Uarabuni kwenda kuangalia huko. Amepitisha. Muulizeni bwana Msukuma, wewe hii habari inaingia akilini kwamba bandari wanazopewa Waarabu ni za kwetu bara, anayesaini rais Mzanzibari, waziri wake Mzanzibari, bandari za kwao hazipo. Inaingia akilini? Inaingia akilini? Tumezungumza hivi, tunaambiwa hivi, kwa nini mnasema Waarabu? Kwa nini mnasema Waarabu? Mnasema Waarabu kwa sababu ni Waislamu, mna chuki na Waislamu. Kwa nini mnamsema mama?
Mnamsema mama kwa sababu ni Muislamu, mna chuki na Waislamu. Hamjasikia hayo maneno? Hii biashara kuna Uislamu hapa? Mkataba huu angeingia na Wakristo ungekuwa sawa sawa? Angeingia na mpagani ungekuwa sawa sawa? Mimi huyu ugomvi wangu na CCM ulianzia hapa Geita, hapa kwenu, miaka 24 iliyopita. Mwaka 99 wakati wanaanza kujenga mgodi wa dhahabu huo hapo mjini hapo. Nimekuja Geita kikazi, nilikuwa bado kijana, wanameanza kuniita mzee sasa. Nimekuja Geita kikazi, nimekuta magreda ya kampuni moja ya wajenzi ya Sweden, Skanska Jensen, wanabomoa vijiji vya Mtakuja. Hakukuwa na kijiji kinaitwa Mtakuja pale. Hakukuwa na kijiji kinaitwa Nyamalembo pale. Nimekuta wanabomoa Mtakuja na Nyamalembo, wanavuruga mashamba ya mahindi. Mwezi wa tatu mahindi yamekaribia kuvunwa, magreda yanavuruga kila kitu. Mkuu wa wilaya wakati huo anaitwa Halima Mamuya. Hamjawahi kuwa na mkuu wa wilaya anaitwa Halima Mamuya nyie? Na maaskari wanapiga risasi, wanafukuza watu majumbani ili miji yao ibomolewe na matrekta haya, wazungu wapewe mgodi, wajenge, wachimbe dhahabu. Ugomvi wangu na CCM na Mkapa ulianzia hapo, haujaisha mpaka leo, haujaisha mpaka leo. Kamwambia wewe Mkapa, umegawa madini ya dhahabu, madini yetu yote kwa wazungu, unaua watu wetu. Aliua watu Bulyanhulu. Hamjawahi kusikia maafa Bulyanhulu? Nikasimama nikamsema Mkapa, nikakamatwa siku ya mkesha wa Krismasi ya 2002, miaka 21 iliyopita. Siku ya Krismasi mimi niko mahabusu kwa sababu ya kumsema Mkapa. Sikumsema kwa sababu alikuwa Mkatoliki kama mie, nilimsema kwa sababu alikuwa ameuza urithi wetu kwa wageni, kwa sababu alikuwa anaua watu wetu, kwa sababu alikuwa anaumiza watu wetu. Nimeona mwenyewe Mtakuja na Nyamalembo ya Geita. Sikumpinga Mkapa kwa sababu ya udini, nilimpinga kwa utendaji wake kama rais. Akaondoka Mkapa, kaniachia kesi moja mahakamani. Akaja Kikwete, wizi mtupu, wizi, wizi mtupu. Tukakabana na Kikwete. Nimeingia bungeni 2010, tukakabana na Kikwete na mawizi yake. Kikwete alikuwa Muislamu. Nilimpinga kwa sababu alikuwa Muislamu. Nilimpinga kwa sababu alikuwa mwizi. Tuliandika orodha ya mafisadi, tukamweka namba 11. Ilikuwa na watu majina 11. Mkapa namba 10, Kikwete 11. Kwa sababu alikuwa fisadi. Kikwete kaniachia kesi hizi tatu za jinai, zinakuwa 4. Kaondoka Kikwete, kaja Magufuli. Magufuli kaja na vurugu zake, akatuumiza kweli, kapiga mikutano marufuku ili tusimseme. Tukamsema, kamwambia, nikasimama bungeni kamwambia Magufuli, hizi vurugu unazofanya, hii unakamata mali za hawa wazungu mliowapa dhahabu, watatushtaki, watatumaliza. Nikaitwa kila aina ya jina baya.
Nikaitwa mtetezi wa mabeberu. Mie niliyepinga wazungu kupewa dhahabu Geita, niliyepigania watu wa Bulyanhulu na watu wa Tarime, naitwa napigania wazungu na Magufuli aliyekuwa kwenye serikali iliyowagawia hawa wazungu mali zetu. Nikafunguliwa kesi na Magufuli sita. Sita. Waliponishindwa ndio wakaniletea maafa. Bado nipo. Magufuli alikuwa Mkatoliki kama mie. Nilimpinga kwa sababu alikuwa Mkatoliki. Pinga kwa sababu alikuwa fisadi. Naambiwa amekutwa na pesa za kigeni, dola za Marekani milioni 42 nyumbani kwake baada ya kufa. Dola milioni 42 Magufuli amezipata wapi kama sio za kwetu? Leo mama anatuchezea namna hii, anagawa urithi wetu kwa wageni. Tunamsema, hawajibu hoja, wanasema matusi, mnamsema kwa sababu Muislamu, kwani alifanya hii biashara msikitini? Alishauriana na shehe mkuu? Alishauriana na BAKWATA kugawa bandari zetu? Kuna udini gani hapa? Kuna udini gani hapa? Hizi hoja lengo lake ni kututisha tusiseme. Hatutakubali. Na nawaombeni wananchi wa Bugarama, msikubali kutishwa. Mkikubali kunyamaza, bandari hazitarudi. Mnanifahamu? Bandari zote. Fikiria hivi, tukinunua silaha tunazipitisha wapi ili hao Waarabu wasizione? Kuna siri? Kuna siri tena? Wewe ukifungua milango yote ya nyumbani mpaka chumbani kwako na mwenzi wako, ili wageni waingie kuna siri? Nyumba gani isiyokuwa na chumba cha baba na mama peke yake? Huyu mama ametukosea sana. Ametukosea sana. Na tumwambie kwenye hili umetukosea sana. Na hatutakubali. Tunataka urudishe bandari zetu.